Ujitayarishe, maana sisi anakuja leo.
Ni sawa. Sasa nijitayarishe na nini kama hivyo?
Si unajua tena mambo ya tatizo, siku nyingi hajakuona, alipeza kutotoni.
Sio tatizo kwa sababu kila siku naongea naye, tunaongea live, namtumania picha zangu ananiona. Sasa sioni kwamba kuna cha kujitayarisha hapo.
Si unajua mambo ya mapenzi ya kwenye simu, lazima ukija ukionana naye mtongoze tena.
Ah, hamna tatizo. Najiamini ndugu yangu.
Ah, basi
Ah, dada yako alikufa mazima hapa.
Basi ni sawa Mlamo.
Sawa.
Mimi acha niende nyumbani kwa sababu ndio time yuaja sasa hivi. Uko njiani.
Na sawa. Sawa, mimi namsubiri kwa hamu. Karibie nyumbani hapa. Si unaona mambo mazima hapa.
Inshallah mazingira yako mazuri inshallah.
Nimeandaa kwa ajili yake. Sasa dada yako akaribie hapo mlango.
Inshallah Mlamo, basi tutaonana.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Odi.
Karibu wageni hao.
Habari.
Nzuri sana dada yangu, karibu.
Asante.
Naam dada yangu. Karibu uketi.
Nilikuwa naulizia pale kwa Saidi.
Saidi nani?
Saidi Mramba.
Saidi Mramba. Ah, dada yangu. Shafika, mbona njoo umeacha tu hapo nyuma? Umechanganyikiwa tu ni hilo geti hapo, lakini kirudi hivyo nyuma kidogo pana njia ya zamani hapo nafuata fuata unaenda. Aha. Ngoja ngoja nifanye kitu. Bila shaka mwenye ameangusha hii ni huyu huyu ndani.
Unajua naenda wapi? Maana mlango ume. Hello kaka. Uko wapi? Mbona nikuja hapa nyumbani na sikuoni?
Oh, samani dada.
Bila samani.
Au uliposimama umeangusha hela yako.
Oh, asante. Lakini usingechukua maana ni bahati yako.
Ningeokota njiani, ingekuwa ni bahati yangu. Hata hivyo si mwenyewe nakujua.
Sawa basi. Sawa basi, chukua hii hela kama asante yako.
Asante.
We, huyu mwizi amefuata nini hapa?
Mwizi gani huyo?
Si huyu mwizi mwenyewe ametoka hapa?
Wewe si vizuri kumuita mtoto wa watu mwizi.
Wewe muone jinsi alivyo. Wewe wajui maskini tabia zao.
Acha fikra zako potofu.
Hakuna mtu ambaye aliyekuwa cha wizi. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa kwa keno moja.
Umemwambia kama mimi naja leo?
Ndiyo.
Mimi nilimwambia kama naja kesho.
Ah, shauri zenu.
Vipi mambo?
Poa sana.
Nakuona elekea shamba.
Ndiyo, naenda kuelekeza maisha ya baadaye.
Ah, sawa, mimi naenda dukani.
Sawa.
Sasa umekuja dakika chache tayari wasema unataka kuondoka, na ukizingatia ni kwamba tuko na masiku mengi sana mimi na wewe hatujaonana. Nilikuwa na matarajio ya kwamba leo hii itakuwa ni siku adhimu sana kwetu sisi kukaa pamoja na kufurahishana kwa mambo mengi, lakini sasa ukisema kwamba wewe unaondoka na hata hujamaliza dakika hata 10, 20, itakuwa moyo wangu unaenda mbio sana kwa tukio kama hilo. Ningekuomba at least hata pia ungelala hapa ingelikuwa ni vizuri kwenda kesho.
Samahani, kuna kitu kidogo tu sijafanya hapa nyumbani. Ngoja nikakimaliza alafu
Basi utarudi lakini. Ile kiu ya siku nyingi sasa leo itakwisha.
Ala,
Washangaa nini sasa?
nashangaa wewe hapa.
Washangaa mimi na nini?
Mketi peke yako?
Hivyo tu.
Hapana, na lengine.
Lipi hilo?
Yaani wache viti kwenu, uje hapo keti ya magogo?
Kwani sifai kuketi kwenye magogo?
Hapana, mimi nilizoea mtu yoyote atakayekuja hapa kwangu lazima huwa amekuja na mambo ya uzushi.
Kwa hiyo mimi wanifananisha nao.
Lazima nikufananishe, maana ninavyojua mimi mnyonge hana rafiki.
Sasa kuna maswali kuna mabusu hapo.
Kwa hiyo niondoke?
Hapana, usiondoke. Kwani maneno yangu yamekuudhi?
Hapana, lakini inaonekana kama hujapenda
Hautani tu.
Vipi bro?
Poa sana kaka.
Mambo fresh kabisa.
Alhamdulillah, sijui wewe mtokako.
Mbona umepotea lakini kakaangu?
Mi niko mtu wangu, mi niko mtu wangu, niambie.
Ah, sikuoni. Maana mimi natembea mtaa mzima huu lakini leo ndo imebidi nifike kwako nyumbani.
Haya, sema una yapi?
Na mazuri, wewe mwenyewe utamind vizuri.
Mazuri gani?
Mbona unatunyima maharusi bana kakaangu?
Sikuelewi, ongea. Harusi gani tena kaka?
Mbona unakuwa kama mchoyo mchoyo vile?
Unajua sikuelewi ujue.
Sisi mtaa mzima tuko nayo bana. Au vipi vipi umepanga sisi majirani tuwe kama chandama wako ama ufrendi wako?
Tujeze kwa wingi hapa nyumbani kwenu. Ama
Sasa mimi harusi. Oh, wewe ndio umeletwa na umbea. Harusi ya nani tena?
Mbona umbea tena kakaangu? Au mimi nimekuambia kakaangu kwa kuleta hizi taarifa nimekuletea hapa nyumbani.
Huo ni umbea, ni harusi ya nani? Sasa sema.
Sasa si dada yako yule.
Dada yangu mimi.
Unamuoza dada yako yule.
Dada yangu tena?
Kwani dada yako yuko wapi?
Dada yangu, mbona sikuelewi?
Mimi nimekuuliza dada yako yuko wapi kwani? Hauna ulijualo kakaangu.
Kivipi? Mbona
Kwa sababu dada yako kila siku mimi namuona kwa watu. Anakula vitamu tu kule. Wewe unashindwa ukikaa tu hapa alafu unasema mimi nitaombea.
Kwa watu.
Sawa, utabaki nayo hayo tu, utajiuliza mwenyewe.
Hivi una biashara gani na Mina wewe?
Kaka, muungano huanza na salamu. Alafu sawa, matajiri mna nguvu. Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Nasikia kila siku Mina anakuja hapa kwako. Sasa kuanzia leo mimi sitaki kuona tena na Mina. Umenielewa?
Kwa nini usingemuelezea yeye mwenyewe?
Oh. Sasa unanijibu jeuri kwa vile uko na silaha karibu. Unanijibu jinga. Sasa subiri utaona. Takuonyesha wewe. Ni sawa?
Haina shida. Mlinzi ni Mungu.
Vipi mlango?
Alhamdulillah, sijui wewe mlango.
Oh, habari kutoka jana?
Nashukuru Allah, sijui wewe.
Salama. Mlamu, unajua dada yako simuelewi.
Umuelewi kivipi? Kwani mmegombana?
Ah, Mlamu, hata bora tungegombana kwa sababu ningekaa nikajua ya kwamba sisi tumegombana. Lakini cha kushangaza ni kwamba jana nilimwambia aje kwangu lakini hakuja. Na leo pia nimemwambia aje lakini hakuja. Sasa ndio nikaonelea nije nikuulize, maybe labda uko na taarifa zake ama labda unafahamu chochote kile, maana mimi simuelewi.
Ya, jana aliniambia sasa yuaja kwako. Kwani vipi?
Kwangu hakufika. Na pia
Basi jana aliniambia mimi yuaja kwako.
Jana hakuja na pia leo hajafika, sijui kama yuko.
Sasa amesema yuaja kwako. Wewe umetoka wapi?
Kama kufuatiliana alianza lini? Mbona mimi sikufuatilia?
Sasa si unaona mlango. Sasa basi mimi acha niende.
Ah, wewe usijali. Inshallah nitarekebisha.
Inaonekana labda kuna mlamu mwingine mwenye mbeo amficha. Basi
Usiwe hivyo. Inshallah nitarekebisha alafu takupa majibu. Umetoka wapi?
Nitoka dukani.
Oh. Sasa mnaambiwa na umoja uende baadaye. Sawa?
Sawa.
Nina,
Na?
Kidogo samahani. Samahani lakini sijui kama salamu zangu ulizipata.
Salamu gani?
Mimi nilimwambia kaka yako akwambie kwamba nitakuhitaji nyumbani kwangu. Sijui kama alikwambia.
Ndiyo, aliniambia.
Na alafu baada ya kukwambia?
Yaani kwa sasa siwezi kuja kwa maana kuna stress.
Uko na stress gani? Kwa sababu mimi nina imani ya kwamba utakapofika nyumbani kwangu itakuwa ni miongoni mwa chanzo cha kukuondolea wewe stress.
Yaani sijisikii vizuri.
Okay, sawa. Ila ni tumaini langu la kwamba baadaye maybe naweza nikakupata.
Sawa.
Ha? Sawa basi. Na labda ulikuwa unaelekea sehemu gani?
Nilikuwa nielekea pale kwa rafiki yangu.
Asa. Samahani bwana Mlamu, naomba kukuuliza swali kidogo.
Naam. Uliza bila samahani.
Vipi, maybe huyu Mina yuko na matatizo gani?
Sijui, kwani mshagombana tayari?
Hatujagombana. Ila nimepishana naye, lakini nimemwona hali yenye yuko nayo sio hali nzuri.
Ila
Yaani kama hayuko sawa, kama amevurugwa hivi. Sasa sijui kama umemkorofisha.
Mimi sijamkorofisha, labda kuna stress zake. Na ujaribu kuongea naye, pengine atakuelewa. Si wewe ndio mtu wake wa karibu?
Mimi ni mtu wake wa karibu, lakini wewe ni wa karibu zaidi. Na ndio maana nikaona acha nije nikuulize, maybe kuna kitu chenye ambacho kidogo mmepitishana maneno.
Hapana, ila nitaongea naye, haina shida. Wewe usiwe na wasiwasi.
Ah, sawa Mlamu, acha tumuone. Najua yeye ndio furaha yangu. Yeye akiwa na furaha nami niko na furaha.
Ah, sawa, tuko pamoja.
Yeye akiwa vizuri ndio nami nitakuwa vizuri.
Inshallah tuongea naye.
Sawa bwana Mlamu.
Rahatu. Rahatu. Mbona wanifanyia hivyo lakini kwani mimi nilikufanya nini?
Umuulize kaka yako aliniambia nini.
Kwa nini usiniambie wewe?
Kaka yako alinifuata na kunitishia maisha kwa sababu ni urafiki na wewe.
Sasa wanichukia kwa kosa alilofanya kakaangu.
Pamoja na hayo, maisha yangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwani umaskini wangu ni umaskini wangu tu. Sitoweza kubeba umaskini wangu alafu na malawama kwa watu. Afadhali tu wewe angalie mambo yako na mimi niangalie mambo yangu. Kwa kuhofia maisha yangu, niache na umaskini wangu. Samahani.
Hapana, lakini mimi sija kudharau.
Umaskini wangu unanitosha. Siwezi tena beba na mizigo ya malawama ya watu. Samahani.
Hivi una akili wewe?
Kwa nini?
Yaani umekosa kazi wamng'ang'ania yule chizi.
Ati chizi?
Si ndio? Kwani umuoni jinsi alivyo?
Hapana, si chizi.
Wewe unahitaji maombi.
Wewe dada, unaenda wapi?
Naenda kwa Umoja.
Ah, sawa, na usichelewe.
Sawa.
Haya.
Ni wewe kweli?
Ndiyo, ni mimi.
Mambo?
Poa.
Ulikuja lini?
Nilikuja tu juzi.
Hata unitafuti mwenzako.
Nitakutafuta vipi na mwenyewe uko na stress?
Stress gani hizo? Ama shemeji ashakuacha ama?
Wala si hivyo.
Nini tena stress hizo?
Ni stress tu za nyumbani.
Aya, sawa. Kwani anaenda wapi kweli huyo? Kati kwao ni huko. Acha nimfuate fuate.
Odi. Odi.
Ingia. Wazi.
Niambie mlango.
Poa sana.
Vipi za hapa mlango?
Poa sana. Mbona umekuja na sister amekuja?
Amekuja huko kutoka saa ngapi mimi?
Ndio uwahi kwa sababu ndio yaje huko kwako sasa hivi.
Unajua mlango, mpaka mimi nije hapa
Naam.
nimemsubiria sana kwa sababu pale jana tulipoonana aliniambia baadaye naweza nikarudi.
Ndio.
Sasa nikamsubiria mpaka ikafika jioni, saa hii kutoka asubuhi mpaka saa hii sijamuona. Ndio nikaonelea mimi acha nije huku. Kumbe naye ametoka amekuja kwangu.
Ah, sasa hivi itabidi uwahi kwa sababu usije akakukosa. Ah.
Ah, sawa mlango, basi acha mimi niwahi nifike huko ili akifika nipate.
Inshallah. Ah.
Sawa basi mlango.
Mambo.
Poa.
Hujambo?
Ah, sijambo.
Nilikuwa nikuletea zawadi.
Sawa. Zawadi gani?
Huyu ndiye alikuwa anakupa stress kweli jamani?
Kwani si mtu?
Kwa hiyo umekuja kunikejeli?
Kwa kejeli gani? Kwa kitu gani tukukejeli?
Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo umejifanya umekuja kuniongelesha, kumbe umekuja kunikejeli. Sasa ondokeni. Nasema ondokeni.
Vipi, mbona sikuelewi elewi mimi? Kwa sababu nimepata taarifa na kakako kwamba wewe utakuja kwangu leo na mpaka sasa hivi sijakuona.
Wewe bwana usisumbue, mwenyewe kuna stress zangu, kazi nikusumbua.
Vipi hali yako?
Salama tu, sijui naye.
Poa sana. Ulionana na Mina?
Ndiye nilionana naye.
Oh, mi nafikiria hamjaonana naye kwa sababu hata ongee stori zako.
Nadhani pia na upungufu wa akili,
Oh, kwa nini?
kwa sababu nilimwona na ule chokora yake akisema eti anampenda.
Ai, chokora tena.
Ndiyo,
Oh. Kwa hiyo hawajaachana na ule chokora wake.
nadhani.
Acha nitawaonyesha. Je, haiwezekani mtu nataka kumwezesha dadangu mtu mwenye pesa alafu mtu maskini tu from nowhere anakuja niharibu nani mipango yangu. Acha leo muonyeshe.
Kwani tatizo liko wapi?
Maisha tu. Umaskini wangu.
Kaka. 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 Odi odi mlango. Wewe Mula. Odi.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali.
Salama kuna.
Salama za masiku.
Nzuri.
Niambie.
Naam.
Vipi?
Poa.
Dada yangu amefika?
Mwanzo afadhali umejileta.
Kivipi?
Mwanzo wa leo mimi na dada yako ni basi.
Kwa nini mlango?
Kwa sababu unaona kama nyinyi, wewe na dada yako ni kama mmepanga mipango ya kunizunguka mimi.
Kivipi tena?
Sasa sikiliza nikwambie, wewe na dada yako iwe ni mara ya mwisho kuwaona kwenye hii nyumba.
Kwa nini mlango?
Ondoka.
Mlango.
Ondoka.